Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Basi.
I know thy worth and thy labor and thy patience, and how thou canst not bear them which are evil, and thou hast tried them which say they are apostles and are not, and hast found them liars, and hast borne and hast patience for my name's sake, hast labored and hast not fainted. Nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Remember therefore from whence thou hast fallen, and repent and do the first things, or else I will come unto thee quickly and will remove thy candlestick out of his place, except thou repent.
Anasema najua matendo yako
He says, I know your deeds,
na tabu yako mimi naijua na subira yako,
and I also know your patience and your labor, that
kwamba huwezi na hukuweza kuchukuliana na watu wabaya,
you cannot bear with those,
hata ushirikiane nao wasioenda kwa njia za haki.
you partake with them, those who do not go in the rightful way, then you are not bearing with them.
Ulikuwa uchukuliane na watu kama hao wasengenyaji na waongo, vikao vya waongo na wasengenyaji na wenye chuki.
Those who backbite and the liars, sitting together with those who backbite and liars.
Najua ulikuwa ushirikiane na watu kama hao, lakini leo waweza kwa vikao vya wasengenyaji, kwa wenye chuki, kwa wenye dharau, hata ushinde na wao, na sivyo ulivyoanza.
I know you don't partake together with such people, but then today you may sit together with those who are backbiting and those who are hatred and those who are despising, and stay with them the whole day. And that's not the way you began.
Nayajua mimi matendo yako.
I know your deeds.
Umewacha upendo wa kwanza.
You have forsaken the first love.
Uliona baraka, ulifundishwa hivi, ulifundishwa kwa vikao vya wasengenyaji, vikao vya chuki, vikao vya dharau.
You saw the blessings. Were you taught that way? Were you taught to sit together with those who backbite? Together with those who hatred? With those who despise?
Hukufundishwa hivyo.
You were not taught that way.
Haleluya!
Hallelujah.
Hukufundishwa hivyo.
You were not taught that way.
Umewacha upendo wako.
You have forsaken the first love.
Kumbuka ni wapi umeacha, ni wapi umesita, au sivyo nitakuja.
Remember then, where have you forgotten? Where have you hesitated? Or else I will come.
Hata ile amani unayoiona, hata ule unyevu unaoona nitauondoa usipotubu, usipogeuka.
And even the peace that you are seeing, even that mud that you are seeing, if you don't repent, if you don't change.
Ndio Mungu ungoja mwanadamu.
That's why God waits for a human being.
Mimi nikaja hapa, nimebaptizwa maji mengi,
I came here. I was baptized in deep waters.
najua kuomba, lakini shida zikawa ziko pale pale.
I know how to pray. But then problems were there stuck.
Ndio nikasikia Marekani yuko mtu anafundisha
That's why I heard in Mariakani there is a man of God.
kinachozuia mwanadamu asipate mema ni dhambi,
The thing that hinders a human being from getting good is own hands.
uovu, kudharau wazazi, uchungu kwa wazazi, zinaa, mipango ya kando.
Evilness, despising the parents, and bitterness against your parents, and adultery, extramarital affairs.
Musa asiyeogopa ndugu yake, mwana wa shangazi.
A person who does not spare his sister, an aunt or a cousin.
Hii ni miti ya katikati.
These are the trees at the middle of the garden.
Utaona kuna kuja mashaka, hata mtaalamu hawezi,
So you find that problems are coming your way until the expert cannot handle them.
yanawezwa na Yesu hayo.
They are only can be managed by Jesus Christ.
Ukija na kusema ile kweli.
If you come here and speak the truth.
Haleluya!
Hallelujah.